Mtazamaji wa DigiTV, hujambo na karibu kwa kipindi au programu hii ya Hustle Mtaani, ambapo hapa tuko katikati ya jiji la Thika ndani ya salon ya Lock Affairs Salon ambayo inaongozwa na jamaa mmoja hapa, tunaenda kumjua, tunaweza kumfahamu. Unajua mambo ya salon pia imefahamika kwamba ni kitu ambacho mara nyingi kinafanywa na watu wa kike, lakini hapa ndani ya hii salon ni bwana jamaa mmoja hapa ambaye anachapa kazi kweli kweli, na tutaweza kupata kufahamu mengi zaidi kuhusiana na kazi hii na ni kwa nini yeye aliamua kufanya kazi ambayo inafikiriwa na wengi kwamba ni kazi ya watu wa kike. Karibu mtazamaji. Sasa hapa tuko ndani ya Locks Affair Salon ndani ya jiji la Thika, na hapa huyu jamaa aweze kutueleza yeye ni nani na shughuli anayofanya, ameamuaje kwamba aweze kuifanya, na ni kazi ambayo wengi wanaamini kwamba ni kazi ya kufanyika na watu wa kike. Eh bwana, tueleze tu kwa jina, labda kwa faida ya mtazamaji aweze kufahamu.
Hey. Okay, naitwa Peter Wainaina.
Peter Wainaina.
Yes.
Mimi naitwa Edwin Khisa.
Okay, karibu sana.
Asante.
Hapa ni Locks Affair Salon.
Yes. Ndio.
Tuko na clients tunatengenezanga kama dreadlocks, as in hair dressing, beauty na braiding, nails, ziko zote.
Sasa labda kama hatujaingia kwa kina kwa kuhusiana na kazi yako, hebu utueleze tu ilikuwaje ukaamua kufanya kazi kama hii? Story yako ni gani?
Oh, story yangu nilikuwa nimeamua kufanya vitu zingine, lakini nikaona hizo vitu zilikuwa na watu wengi sana kwa industry.
Kwa hiyo hii si kazi ulisomea ama ulisomea?
Nilisomea pale Uzuri
Naam.
around kitu 2010, nikakuwa wa kupita, nikaingia attachment Piteris, nikachukuliwa attachment, alafu tukaenda miezi kama 3 hivi attachment, wakaona niko sawa, nikaajiriwa job hapo, nikafanya miaka 3.
Ndio. Ndio.
Miaka 3, alafu hapo tukaenda station, alafu after station ndo tukaona venye kazi inaendelea ikikuwa sawa, ndo nikaamua kuweka salon yangu.
Na ulipokuwa shuleni, tuseme shule ya msingi ukaingia shule ya upili, uliwahi fikiria kwamba utakuja kufanya kazi kama hii?
Inaanzanga tu kitambo kitambo, juu hiyo time nilikuwa napenda kufanya blowout kwa kichwa, kupaka kama cutex tangu, as in kitu tu ilikuwa ilianza tu kama ni kama passion hivi.
Kwa hivyo ni kitu kilikuwa ndani yako tangu kitambo. Ndio. Sasa labda nikiuliza, umesema kwamba ulipoingia college ukaamua kusomea hii kazi ya ususi.
Yes.
Je, katika darasa ulikuwa wewe peke yako wa kiume ama kulikuwa na wanaume wengine waliokuwa wanasomea hii kazi?
Tulikuwa kama wanaume kama 10 hivi, lakini ladies ndo walikuwa wengi, na hii kazi maboy as in ndio wako na demand sana.
Ndio. Kwa hivyo hii kazi ikifanywa na watu wa kiume unajaribu kutueleza kwamba wanafanya vizuri zaidi.
Wanafanya vizuri zaidi, hata ladies wanapenda sana wakifanyiwa na wanaume hii kazi.
Haya, sasa umesema ulianza, ilikuwa kama passion, ulianza ukiwa mtoto mdogo kwamba ulikuwa unampaka cutex sijui dada yako na mambo kama yale. Sasa labda kulikuwa na kando na kuwa na ile passion kwamba nataka kuwa mtu wa kufanya kazi ya ususi, uliwahi fikiria kufanya kitu kingine kando na hiyo tu ndipo ukaamua kusomea, ama ulikuwa umenielezaje hapo?
Ndio hivyo. Kitambo hapo nilikuwa nimefikiria kuhusu kuwa electrician, lakini nikaona electrician iko na wamejaa huko nyumbani na makaratasi ambao wamekosa tu kazi.
Ndio. Ndio.
Nikaona hii kazi ni ya kipekee, na hiyo time haikuwa na watu as in, watu wengi ambao wanafanya hii kazi.
Ndio.
Ndio nikaamua kufanya cosmetology, that is hairdressing and beauty, pale Uzuri Institute.
Yes. Safi. Na Labda katika kazi hii unaifanya peke yako ulivyo hivi ama kuna watu wengine ambao mnasaidiana kuifanya? Kwa sababu pia umeeleza kwamba huwa unapata customers kwa wingi ambao ni wa kike kwa sana. Wakija kama wawili watatu, mmoja atakatwa akae angoje ummalize, ama kuna wengine ambao labda unasaidiana nao?
Niko na kijana mwingine anaitwa Felix Mwangi ambaye ako nje kwa wakati huu, ameenda kutengeneza clients.
Ndio.
Niko na dada mmoja hapa wa nails anaitwa Naomi, ndio tunasaidiana nao kwa wakati huu.
Ndio. Kwa hivyo si kazi tu unafanyia hapa, kuna wakati mwingine client akikuhitaji nje unatoka.
Tunaenda, tunatoka nje kuwashughulikia huko nje, maybe client ako na mtoto mdogo hataweza kufika salon. Tunamshughulikia tu huko huko kwake tu.
Nikirejelea jina la hii salon yako inaitwa Locks Affair Salon. Je, ni mambo ya locks tu peke yake unashughulikia ukifanya ama kuna mambo mengine ya urembo ambayo pia unajishughulisha nayo?
Kukua kwa jina ya Locks Affair ilikujana na after nimetoka Uzuri Institute kukuja attachment place yenye nilienda job, nilipata kuna competition stiff sana.
Ndio.
Ile place ilikuwa tu busy sana na kulikuwa na wafanyikazi wengi. So ile chance nilipata ya kutengeneza clients, nilipata clients wa dreadlocks sana sana.
Dreadlock. Naam.
So mimi nimetambulika sana kwa dreadlocks na ndio nimekuwa nikiifanya kwa muda na ndio imenifikisha mahali ambapo nilipo saa hii. So niliamua tu kuipatia tu Locks Affairs.
Locks Affair. Lakini si locks peke yake ndizo unafanya.
Yes, Locks Affairs. Si locks peke yake. Kwa wakati huu tunafanya almost kila kitu. Kuna braiding, kuna nails, pedicure, manicure, zote, eyebrow shaping, ni gels, application, zote ziko zote, hata dye application, coloring,
Ndio. Zote hizo zinafanyikia hapa.
zote ziko zinafanyikia tu hapa hapa kwa hiyo.
Safi. Sasa labda hii kazi changamoto zake ni gani unapokuwa unapoamka asubuhi, unapokuja kwa shughuli kama hiyo?
Poa. Changamoto sio zile mingi sana, ni kama ukiwa umerauka hapa job umeongea tu na client, alafu client aseme tu amepatwa tu na emergency mahali anakosa ku show up, kama vile corona ilikuja tu, alafu sasa client ukakuwa ni wa kuogopa kuja hata salon juu kuna watu wengi.
Ndio.
Hizo ni mojawapo ambazo zile challenges tumekuwa tukiface sana sana kama corona. Juu clients wengine wanaogopa kukuja salon juu ya umri na social distance. Unaona kwa wakati huu tunatengenezanga tu clients tukiwa tumekeep distance.
Sasa labda kando na challenge ya corona, kuna changamoto nyingine labda unakumbana nazo kikazi kando na hizo changamoto ambazo zimetokea kama takriban mwaka mmoja uliopita huu?
Oh, before corona.
Ehe. Ama hata kama saa hii ndio tunapambana na corona, lakini kikazi labda lazima kuna challenges zile ambazo unakumbana nazo kuendelea na kazi yenyewe.
Oh, challenges hazikosangi juu hazikosangi sana juu sasa unaweza pata saa zingine uko job peke yako, clients ni wengi, clients amekuja alafu amepata hujamaliza ule client mwingine, na client hawezi taka kuunderstand ulikuwa busy juu alikuwa sha book appointment yake na already amepata kama hujamalizia huyo mwingine.
Naam.
Sasa huyu anasema hata ngoja, sasa anaenda hivyo. Huwa tunawaelewa tu, lakini kwa sasa ndo tunataka wafanyikazi wakuwe wengi juu clients ni wengi, at least tukuwe tunasaidiana.
Ndio. Na katika kazi yenyewe umewahi kutana na customer ambaye yuko rude? Anakuja labda umemfanyia kazi, approach ni mbaya, anataka kukugombanisha, kitu kama hicho.
Hakukosangi, kuna clients anakujanga tu na maybe ako na stress zake, maybe hajakuwa poa kwake, as in ako na stress tu zake, alafu anakuja tu anakuletea saa zingine.
Sasa mtu kama yule unamhandle vipi?
Unanyamaza tu, lakini unawachukulia tu venye tu wako, as in unacope tu na situation venye tu iko.
Eh, safi.
Bila kumuongelesha vibaya ama nini ama nini.
Mzee akija juu, wewe unakujia.
Mi wewe unatuliza tu juu unajua client unamhitaji saa hii na wakati mwingine na akuletee client mwingine pia.
Ndio. Safi. Sasa labda tukikaribia tu kumaliza haya maswali ambayo Nimekuwa nayo kwa siku ya leo. Nikielekea mambo mengine kama vile ukitaka yani labda mtu nahitaji huduma zako, nitafanyaje ili niweze kukupata?
Yeah.
Niweze
Sana sana huwa tunataka mtu wa book appointment juu hiyo ni
Ana book through online ama anakupigia simu?
anaweza book through online. Kuna Locks Affair page ya Facebook, kuna Instagram Locks Affair, hapo pia anaweza tu book, lakini pia kuna namba
Naam. Naam.
kwa 0712 813135.
Sasa labda tu umueleze mtazamaji labda jinsi ambavyo angeweza kukupata kama anataka huduma zako. Hebu mueleze.
Okay. Sasa ni nataka kuwajulisha tuko hapa Clearbone Tower, second floor, room B14. Hapa ndipo tuko. Ukitaka kupata services kama hizi za dreadlocks, nails application, gels, hair dressing as in braiding, fixing, zote unaweza tu book through 0712 813135. Naweza rudia tena 0712 813135. Tuko na page ya Locks Affair, Facebook, Instagram, tuko huko pia. Karibuni.
Safi, asante sana. Na tukimalizia sasa mwisho mwisho kabisa, labda kama kwa mfano huyu client wako unamhudumia kwa sasa hivi, kazi kama hii unaifanya kwa muda gani? Labda kishatuketi hivi sasa umeanza shughuli, ni kazi unayoimaliza kwa muda wa baada ya dakika ngapi ama baada ya saa ngapi?
Hii ina take like almost 45 minutes to 1 hour. Ita depend kama client anataka retouch peke yake. Kama hii ni retouch peke yake tumefanya.
Naam.
Yeah, kama angekuwa anataka kitu kama dye application, treatment, ita depend. Juu kama treatment ita take kwa dryer kama 15 minutes.
Ndio.
Kama ni dye application hiyo ni half an hour application, then tugoje i process, alafu tuipatie muda i process, alafu tu rinse kwa sink kama 10 minutes.
Ndio.
So hiyo inakujanga like 2 hours.
Sasa kazi kama hii unailipisha labda pesa ngapi?
Kazi kama hii tunailipisha only 1000.
Safi sana. Na labda kwa kufunga tu uweze kumwambia yule mtazamaji anayetutazama sasa kwamba labda naye pia huwa anakuwa na hamu ya kutaka kufanya shughuli kama hii, lakini anafikiria labda wengi mara nyingi wanalia kuhusu capital. Wewe utamshauri vipi mtazamaji ambaye anataka kufanya kazi kama hii na pia awe na siku moja awe na pahali pazuri kama hapa pako?
Oh, naweza mweleza mtazamaji hii kazi kama anataka kuifahamu vizuri, lazima itoke kwa moyo wake, as in akuwe na passion, kitu ya kwanza, akuwa anataka kujua hii kazi. Pia sisi tunafunzanga, ukitaka kujua, ukitaka ku perfect locks tunakuita, alafu tunakufunza like 3 months una perfect, alafu tunaweza kupatia kazi. So tunamwambia wewe ukijiona umefika place as in unaweza fungua kwako, lazima uanze na ile tu kidogo uko nayo. Usitegemea ati kuanza kazi kubwa.
Kwa mfano ulianza na ngapi?
Siwezi sema juu sasa ilikuwa tu kidogo kidogo, nikishika plastic, kiti ya plastic naweka tu hapa.
Naam.
Unaweza anza tu na rent na deposit na maji na electricity, as in hizo vitu, alafu na kiti ya plastic. Na unaanza job.
Shughuli inaendelea.
Shughuli inaendelea, borake client ako.
Safi sana. Na mtazamaji, huyo ni Peter ndani ya Locks Affair Salon. Ni kazi ambayo kweli ni kazi nzuri kama unavyoona hapa, mteja wake amehudumiwa na anakaa anarembeka kweli kweli. Na mtazamaji ametueleza kwamba chochote unachotaka kukifanya kinawezekana. Hii ni kazi ambayo inaaminika kufanyika na watu wa kike, lakini Peter hapa ameamua kuifanya na ametueleza kwamba wateja wameipenda kazi yake, si kwa sababu tu yeye ni Peter, lakini kwa sababu anafanya kazi nzuri. Kwa hivyo chochote unachotaka kufanya unaweza, bora tu ujitume, na anavyoeleza kwamba hapa huduma zake jinsi utakavyozipata ameweza kutueleza. Wana Facebook page, weza kumsupport, na hii show itaendelea kuja kwako kila wiki. Jina langu ni Edwin Khisa na hapa ni ndani ya Locks Affair na hii ni DigiTV. Wakati mwema.